Kuelekea katika mtoko wa Pasaka, wanakuambia kwamba kuwa na kipaji ni kitu kingine, kuweza kukitumia ni kitu kingine.
Yeah.
Obby Alpha, kidogo ungerudia hayo maneno kidogo kabla hatujaenda mbali zaidi kwanza.
Naam. Yeah. Mungu kuwa na idea ya kukuumba ni kitu kingine, lakini kuchukua hatua ya kukuumba kitu kingine cha baraka zaidi.
Sawa.
Alafu kukuumba ni kitu kingine, lakini kuwa na idea ya kukupa kipaji au kipawa ni kitu kingine. Kuwa na kipawa ni kitu kingine, lakini kukitumia ni kitu kingine. Kukitumia ni kitu kingine, lakini pia kupata kibali au kufahamika ni kitu kingine. Kufahamika ni kitu kingine, lakini hicho kipawa kukuletea faida kwako ni kitu kingine. Kwa hiyo kuna mlolongo mrefu sana hapo mpaka kuja kuonekana kwenye taifa. Kwa hiyo mimi nimesema vile kwa sababu tumepata baraka ya kupata nafasi ya kuliombea taifa letu, yaani kupewa nafasi na uongozi au na taifa, sisi kama waimbaji wa nyimbo za Injili kuliombea taifa letu. Kwa hiyo hii ni baraka nyingine kubwa zaidi. Kwa hiyo ndio maana nikaweka mlolongo wa yale maneno yote ili tu kumfanya mtu aone kuwa hichi kitu sio cha kawaida. Tunatakiwa tuiombee nchi yetu kwa sababu kukosa amani ni kitu ambacho hakimpendezi Mungu na ni kitu ambacho kwa kweli hata wewe hautapata nafasi nzuri ya kumuomba Mungu, kumuelezea changamoto zako zingine za maisha kama hakutokuwa na amani ya nchi. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana.
Kwa kupata fursa hii ya wewe kuwepo katika tamasha la mtoko wa Pasaka.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni nafasi nyingine tena,
Hiyo ni nafasi nyingine kubwa zaidi.
nafasi nyingine kubwa zaidi.
Yeah. Kupata nafasi tu ya kuenda kuambia watu kuwa Bwana Mungu anawapenda, Mungu anahitaji kuzungumza na wewe, Mungu anaweza kafanya kitu kipya kwenye maisha yako. Ni kitu kingine kikubwa zaidi.
Na tumeona awamu hii sasa hivi serikali ya Mama Samia imeweza kutia mkono na imeweza kuwaona nyinyi wasanii wa Injili, na ndio maana mpaka yenyewe imekuwa kama ndo mdhamini mkuu.
Ndio.
Wewe unalizungumzaje swala hilo kwa serikali kuweza kuingilia kati masuala haya ya wasanii kama kuja kwenye tamasha hili kudhamini, na pia vile vile kuhusu maslahi yenu binafsi kama kwenye digital platform na sehemu zingine pia?
Ya kupata nafasi ya kujulikana na watu na kufanya kitu kwenye nchi ni kitu kingine, lakini kupata nafasi ya viongozi wa nchi kuona kuwa unaweza ukamuita Mungu kwa ajili ya nchi yako ni kitu kingine kikubwa zaidi. Kwa mimi ninaishukuru sana serikali kwa kuona kuwa sisi tunafaa tumuitie Mungu juu ya amani ya nchi yetu, kwa sababu kipindi cha uchaguzi ndio kipindi ambacho nchi nyingi zinaingia kwenye migogoro mikubwa, nchi nyingi zinapigana, nchi nyingi zinaingia vitani, watu wanakufa, kunakuwa na uhaba wa vyakula, yani mambo yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo kupata tu hii nafasi ya kuweza kuliombea taifa langu mimi kwangu ni nafasi kubwa sana ambayo kiupekee Mungu ameniamini, lakini watu pia wameniamini, serikali yangu imeniamini kuwa ninaweza nikaiwakilisha kupeleka maombi kwa Mungu. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu.
Okay, sasa hivi inaonekana waimbaji wa nyimbo za Injili mmekuwa na umoja. Umoja huu ameuanzisha Christina Shusho au toka mwanzo mlikuwa nao?
Mimi nadhani kila kitu kinakuwa na sababu na kila kitu kinakuwa na mwanzo wake. Mungu yeye mwenyewe ndio huwa anapanga hii mipango, kwa sababu hata kumpa karama Christina Shusho ni yeye ambaye alikuwa ametaka. Kwa hii ni platform tu ya Christina Shusho, lakini kuna platform ambazo waimbaji wengine wa nyimbo za Injili wanafanya live recordings, wanafanya events, na zenyewe pia tunawaona waimbaji mbalimbali wa nyimbo za Injili wakienda kuhudumu au kuperform kwenye hizo platforms. Kama mimi hapa nimeshiriki kwenye ibada ya my sister Bella Kombo, nimeshiriki kwa Zoravo, nimeshiriki kwa John Kavishe, nimeshiriki Mtoko wa Pasaka pia ambayo imeandaliwa na Christina Shusho. Kwa hiyo yote hayo yanakuwa ni majukwaa ambayo kimsingi Mungu anatoa nafasi ya mtu mmoja aandae ili watu wengine wawe wanufaika pia na hayo majukwaa. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ya wote, sio Christina Shusho tu ambaye ameanzisha huu umoja, bali ni wote. Na unajua kuanzisha ni kitu kingine, lakini kuona kuwa wenzio wanaweza kafaa kuwa part ya hicho ambacho wewe umekianzisha ni kitu kingine pia.
Ni kitu kingine pia.
Yeah.
Okay, kuna changamoto ilimpata hapa Martha Mwaipaja ambaye tunamuona mko naye kwenye hii ya Pasaka. Ulijaribu kumpigia simu kipindi anapitia changamoto? Ulijaribu kumpigia simu?
Mimi kimsingi sina namba ya Martha Mwaipaja.
Una.
Ya, sina namba yake. Na hata kama ningekuwa nayo ingekuwa ni ngumu sana kumpigia kwa hicho kipindi, kwa sababu vitu ambavyo alikuwa anavipitia ni yeye mwenyewe ndo alikuwa anajua ugumu wake. Mimi nimeshawahi kupitia kwenye situations za kwangu binafsi na watu wachache, lakini sasa hilo lilikuwa ni kama swala la watu wengi zaidi. Kwa hiyo huwezi kujua ni pressure gani ambayo alikuwa nayo kwa hicho kipindi. Kitu kikubwa zaidi ambacho unaweza ukakifanya ni kumuombea tu kwa Mungu ampe amani, ampe utulivu, kwa sababu kuna watu wengine walipitia changamoto ya kusemwa tu na ndugu na wakajinyonga.
Yeye ndugu zake pamoja na watu wengine ambao wamemsema taifa. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia sana kuhusiana na situation ambayo alikuwa anaipitia au ni mimi kipi ambacho nilikifanya, kwa sababu yote Mungu ndo anajua alikuwa anapitia nini na ilikuwa ni kwa sababu gani amepitia hicho ambacho amepitia.
Okay, kuna Goodluck naye amepitia changamoto hapa katikati, lakini baadaye ikaonekana amechoma gari, kitu ambacho kilionekana sio kitu rahisi sana mtu kuchoma gari ya mamilioni. Naye ulikuwa na namba yake ya simu?
Namba ya Goodluck niko nayo, lakini mimi sidhani kama amepata changamoto kwa sababu hajasema kama amepata changamoto.
Alisema kwamba alikuwa na windo wa kuuliwa, akaamua kulichoma. Yaani alisema hivi, kuna watu walikuwa wananiwinda ili waniue kupitia lile gari.
Kwa sababu ya hilo gari.
Ehe, aliongea hivyo. Haujabahatika kuongea naye alivyopitia hayo mambo?
Sijabahatika kuongea naye, nilijaribu kumuombea. Kufanya, yani sijui hata nilizungumzie vipi, kwa sababu haya mambo haya yeye mwenyewe ndo anajua Mungu alikuwa, yani yeye ndo anajua alikuwa anapitia situation gani. Ukijaribu tu kuongea kuweka chumvi hapo, utajikuta umeharibu au utajikuta umeongea tofauti na vile ambavyo yeye mlengo anaweza akazungumzia. Kwa hiyo mwenye nafasi nzuri ya kuzungumzia hiyo situation nadhani ni yeye mwenyewe Goodluck Gozbert.
Okay, tutarudi kwenye maisha yako ya kawaida. We umeoa?
Ndugu zangu,
Inaonekana swali ni zuri sana mpaka umeamua kucheka.
Ngoja kwa nicheke.
ni kwa sababu ni kama vile namuona tajiri anakoelekea huko. Namuona tajiri anakoelekea.
Hapana, unaniwazia vingi. Hebu tuambie umeoa?
Wakati bado nadhani.
Bado.
Yeah.
Una miaka mingapi?
Miaka 24 sasa hivi.
24. Bado kweli?
Yeah.
Bado eti bado mtoto wa kiume miaka 24 kuoa?
Inaruhusiwa au tumuongeze mwaka mmoja, lakini kama Mungu inaruhusiwa pia.
Okay, miaka 24 anaruhusiwa kuwa na mchumba?
Kuwa na mchumba unaruhusiwa, lakini hailazimishwi.
Unayo? Unaye mchumba?
Sijui nisemaje. Niko na mtafuta. Unaweza ukashangaa mimi namuona ni mchumba wangu, kumbe naye ana mchumba wake. Kwa mimi siwekagi kama ni mchumba. Mimi nadhani inatakiwa tuwe tu kwenye agano moja. Na kuwa sisi tunaianza safari pamoja. Hiyo itakuwa ni rahisi zaidi.
Sawa, watu wengi wanasema kwamba yule Faraja Cute ndio mchumba wako, ndo mama pastor.
Unaona nimesema mimi najua anakoelekea.
Pastor mama nani?
Mama mtumishi, mama mwinjilisti
Mama mtumishi Faraja Cute. Ni kweli hii?
Hapana, sio kweli, lakini sio mbaya pia. Sio kweli, lakini hata ingekuwa ni kweli sio mbaya pia. Kwa sababu ni mtu ambaye anafanya vitu vyake vinaenda na mimi nafanya vitu vyangu vinaenda. Ni kwa sababu watu wamesema hivi, ni kwa sababu ya ukaribu ambao ulikuwepo baina yangu mimi na yeye. Na mimi nilikuwa ninafanya naye kazi ya challenges za TikTok, kwa sababu yeye yuko na influence kubwa huko TikTok. Kwa hiyo hata kilichofanya tukutane kwa mara ya kwanza kabisa ni hayo mambo ya challenge za TikTok. Lakini kwa sababu no, juzi nimepost tena picha niko na dadangu mmoja anaitwa Jamila Doto, naye pia wameanza kusema hivyo hivyo. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kusema kile ambacho anaona ni sahihi kwake. Sio kweli, lakini hata ingekuwa kweli sio mbaya. Mimi naona ni kitu kizuri kwa sababu ni mtu mzuri.
Sawa, najua mtu ukiwa na ukaribu naye kwa mwezi mmoja, miezi miwili mitatu, kuna vitu unakuwa umeshavisoma kwake na kuna vitu unaweza ukawa unavichukia au unavipenda. Ni kitu gani huwa unakifurahia kwa Faraja Cute?
Ni mtu mwenye upendo, anawajali watu wengine. Unaona? Kwa moyo, hata na mimi pia.
anakujali na wewe pia, lakini
Hata na mimi. Kwa sababu unaweza ukashangaa sometimes nimetoa wimbo hata sijampa taarifa kama tunataka tutoe wimbo labda tufanye nini, nakuta tu amejishoot challenge hata 4 amepost. Unaona, kwa hiyo ninaona kabisa ni mtu ambaye anapenda pia kile ambacho ninakifanya.
kwa hiyo kuna maono ambayo unayoona ndani yake.
Sijajua unamaanisha nini.
Yaani kwamba kwenye safari unaweza kama safari unaweza kama mnaelekea pamoja safari yako ile.
Wote tuko safari moja, yani wote, mimi hata na wewe, hata na sister yangu.
Anamaanisha safari ya Adamu na Hawa.
Adamu na Hawa. Sasa mimi sikuwepo kwenye kipindi cha Adamu na Hawa, kwa hiyo sikujua. Sikujua ilianzaje.
Okay jamani, tutegemee mazuri tarehe 20 mwezi wa 4 tutakuwepo jamani, lakini pia muwe mnawakumbuka wale ambao hawajatoka kama mlivyosema.
Ndio.
Watu wengi huwa wanatoa ahadi kwa watu ambao hawajatoka, wako mavumbini. Tamasha likiisha, mnapigiwa simu tena hampokei.
Hiyo itakuwaje kwa upande wako, watu ambao watakuwa wamekuzunguka wewe? Najua sehemu unapokaa kuna watu wanakuambia mimi naimba nani, mimi naimba.
Ndio. Mimi kwa watu ambao wanaimba nimekuwa ninaweza kusupport pale ambapo ninaweza. Siwezi nikazidisha zaidi nisije nikaukata mkono. Kwa mkono wangu utakapoishia hapo ndo hapo hapo nitaweza kuishia.
Okay.
Ninaangalia pia na huyo mtu anapambanaje, kwa sababu hata mimi mwenyewe wakati ninaanza sikuwa na mtu wa kunishika mkono wala sikuwa na mtu wa kunisupport. Lakini mimi niliona kile kilichopo ndani yangu na nikasema nitapambania mpaka kionekane. Na nikapambania, ninavyozidi kupambana ndo atakuja mtu wa kwanza, atakuja wa pili, atakuja wa tatu. Kitu ambacho watu wanakosea ni kuamini kuwa mtu fulani tu akikusupport au akiposti wimbo wako basi tayari umeshatoboa.
Umetoboa.
Mtu anaweza akakupost hata akakuposti msanii mkubwa duniani na hata usifike popote pale. Unaweza ukafanya collab hata na msanii mkubwa duniani lakini usifike popote pale. Watu wakasema kuna wimbo aliimba Obby Alpha na mtu fulani ambaye pengine hata hujafika mahali fulani. Kwa hiyo mimi ambacho ninaamini tu ni kuwa inatakiwa ufanye zaidi na Mungu atakuwezesha, utafika tu sehemu ambayo unatamani kufika.
Amina, asante sana. Vipi kwa wale ambao wanataka collab huwa unafanyaje?
Asante sana.
Ambao wanataka collab, mimi wakinitafuta tunafanya collab. Mimi nimefanya collab lakini pia ninawaandikia sana watu. Kuna mtu mwingine anaweza kusema anataka collab lakini nikaona kwa hichi kipindi labda sio kizuri kwa yeye kufanya naye collab. Kwa hiyo nimekuwa ninawaandikia watu pia nyimbo. Mwaka jana nimetoa nyimbo nyingi sana lakini pia nimewaandikia watu wengi sana nyimbo. Kwa hiyo mimi sio kuhusiana tu na habari ya collab. Mimi ninawasupport watu pia kwa kuwaandikia nyimbo.
Basi asante sana, tuko pamoja.
Asante sana Obby.
Asante.